Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama Busia nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate.
Hii ODM hatuijui kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara. Saa zile wanaenda State House, wamewacha mama mboga wapi?
Energy, my people, energy. Busia was on fire yesterday, people. And no, I'm not talking about the literal fire. I'm talking about Sifuna and Babu setting ODM ablaze with their speeches. If you thought that Kenyan politics was calm, think again. This drama you don't want to miss.
Huyu ni Babu kwa sababu bila Babu, bila Babu, Babu. Na tunasema baada ya baba, baada ya baba. Kwa ajili ya hiyo na kwa sababu ya hiyo, tunataka tuambie Wakenya wote na Wanabusia ya kwamba hii ODM ya saizi, hii ODM hatuijui kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara. Saa zile wanaenda State House, wamewacha mama mboga wapi? Wakienda State House kuchukua pesa, vijana wako wapi? Wakienda State House kufanya usherati huko, vijana wako wapi? Wakienda kuchukua pesa, wazee wako wapi? Hii ODM ni ODM Limited. Hii saizi ni kampuni, kampuni ambayo wameamua watengeneze pesa.
So here is the tea, let me serve you hot. Sifuna stood up and basically said, "We are here for the people, not to be intimidated by the party." And Babu, oh boy, Babu didn't hold back. He said, and I quote, "We don't know the current ODM because it is business, pure business. The grassroots feel the party is losing its soul. And these two aren't having it at all."
Vijana oye! Vijana oye! Vijana ria! Vijana tibu! Vijana tialala! Kwanza kabisa, mimi ndio Sifuna. Asante DJ. Huyo ndio DJ wa baba ule tulikuwa tunakula na yeye tear gas. Anaelewa kazi, si ndio? DJ alipwe asilipwe? Nataka mnipe amri kwa sababu nyinyi ndio wadosi wangu pale ODM. Nataka mnipe amri. Mahali nimeshikilia, niendelee hapo ama nibadilike? Huko juu sisikii. Huko juu kwa nini nataka watu wa media? Huko juu. Huko kwa Busia County Stadium huko. Munasema hapo iko sawa? Hapo iko sawa? Mimi nataka niape mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yenu kama wadosi wangu, mahali nimeshikilia sibanduki, kwa sababu baba hakulea watu waoga. Baba alikuwa anasema kama ni kutuua watuue, lakini tutaenda tuongee ukweli kila siku. So, ate sese bakhanjira, bana befwe, omundu mulala Sifuna ino khusikha, khukhubakha ya kweli, nyinyi mnaweza kushinda kunizika bwana. Kwa hivyo wale wanasema wataua Sifuna, watu wa Busia waambieni muko tayari, muko tayari, mnajua mpaka nyumbani, si ndio? Hatutatishwa na mtu yoyote. Mheshimiwa Raila Odinga hakulea watu waoga. Na baba alikuwa anatuambia kila siku, "Sifuna, chunga maslahi ya mwananchi," kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Mimi siwezi kunyamaza kama Sifuna, wakati ambapo wazazi kwa saa hii wanang'ang'ana kupeleka watoto wao wa grade 10 kwa shule, wanaambiwa uniform walipe mpaka sijui shilingi 20,000. Alafu serikali ambayo haijui kitu inafanya, wanatuambia tupeleke watoto hata bila uniform shule, badala wahakikishe kwamba bei ya uniform inashuka chini. Pesa ya capitation imeshinda kulipa. Wale wa headmasters wa shule wanang'ang'ana na watoto wetu, hakuna pesa. Wanakataa kulipa hata private universities pesa ya capitation. Wanasema Sifuna anyamaze ama nitafurushwa kama katibu mkuu wa chama cha ODM.
But wait, here is more. This isn't just about speeches.
Sifuna and Babu are pushing for an ODM presidential candidate for 2027. Why? Because some leaders want to cozy up with other parties, but Sifuna and Babu are like, "Nah fam, ODM has to stand on its own feet." They are basically telling party bigwigs, pick a candidate or risk losing the base. And Busia, their stronghold, was the perfect stage for this power move.
Vijana tialala, warembo ha, wamama mwe, wewe ni mama unapiga mwe. Asanteni sana. Mwalimu wa maths hapa ni wapi?
So why should you care? Simple. ODM choosing a presidential candidate now could reshape their 2027 election. A bold move by Sifuna and Babu could make or break the party's future. And the best part, this isn't drama in some faraway office. It's happening on the streets, with the people watching, cheering and sending messages straight to Nairobi.
Saa ya kuwekea watu posters, saa ya kushikwa na polisi, saa ya kukula ni wazee. Sasa jamani, vijana watakuwa wakifanya kazi, lakini wakati wa kula mnaambiwa hamwezi kula. Nataka niwaelezee vijana wenzetu, huyu ni Babu kwa sababu bila Babu, bila Babu, Babu. Na tunasema baada ya Baba, baada ya Baba.
Busia is just the beginning, friends. Next few months, expect fireworks, more speeches, and yes, some serious political chess moves.
Hii ODM hatuijui kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara. 2007 ODM ilishinda uchaguzi ya urais. Ilishinda, haikushinda? 2013 ODM ilishinda, haikushinda? 2017 ODM ilishinda, haikushinda? 2022 ODM ilishinda, haikushinda? Kisha saa hizi tunaambiwa ODM haiwezi pata rais, hawataki. Tunaambiwa ODM haitaki deputy president. Wanasema tu wale wadozi wazidi kukula kule juu. Mtakubali, hamtakubali? Wangapi wamekataa hiyo mambo? Kwa sababu ya hiyo, tunaambia Dr. Oburu Odinga, yeye ni elder wangu, tunamheshimu, lakini tunasema NDC iitwe, party waweke kwa mkono ya Babu Owino. Tunasema ni Babu kwa
So, tell me in the comment section who should be ODM's 2027 candidate. Is it Sifuna or Babu or someone else maybe? Let's get the debate started. And don't forget, hit that like button, subscribe and ring the bell because Kenyan politics just got way more interesting.